Bwana vipi?
Shwari.
Umeenjoy leo?
Nimeenjoy. Kwa jina langu naitwa Jeff Master, pira lialia asubuhi mpaka jioni, Yanga asubuhi mpaka mahaba niue. Sija enjoy mimi, sijaona soka bado.
Kwa nini?
Bado kwa sababu watu wamekutana pale ambao ni pipa na mfuniko.
Vyao vinafanana.
Kwa sababu ukiangalia hata timu ile ilikuwa inacheza hii haina hata mchezaji wa nje hata mmoja. Wote wanaocheza pale wote ni wachezaji ambao ni wazawa. Timu imepata kona moja tu, kona moja tu. Sasa unaweza kuniambia ni enjoy nini? Sasa mna enjoy upande mmoja ndio umegamia tu. Kwa sababu wamekutana wamemzidi kitu kidogo tu basi ndio kaenda kupata matokeo, ila sijaona mpira mzuri.
Kwa hakukuwa na upinzani.
Sijaona upinzani. Upinzani brother uko wapi? Hata mwenyewe mwandishi unajua mpira umeangalia. Mimi sijauona.
Lakini hujaona ule mgoli wa Ahoua.
Kwa kawaida sana beki wenyewe walikuwa wameshakatika tu kwamba hiyo yani kajizolea. Ushaona unaenda kwenye mwembe unaokota nazi. Yani unajiokotea kwenye mwembe unaokota nazi. Ndio alichofanya Ahoua unamsema wewe. Sijaona alichokifanya kusema goli la hatari sana. Sioni bali. Yani bado kabisa.
Yule alivaa goli, alivaa jezi ya Chama yule Dibla, unamwonaje yule?
Tukizungumzia kwenye mpira, Dibla kweli ni mchezaji mzuri, hata mwenyewe amenivutia kwa sababu nisizungumze mnafiki, mpira ni burudani. Dibla unamsema wewe kweli ameonyesha kiwango. Nikisema hivyo nitakuwa nimekosea kwenye mpira. Ni mchezaji mzuri, amenivutia. Hata uchezaji wake unamuona kabisa na macho, moja moja pasi anayotoa, una enjoy. Lakini ukiniambia kitimu bado sijaona brother.
Kwa hiyo story hii unaimaliza kwamba viwango vinafanana.
Viwango vinafanana, sijaona upinzani bado, yani kwa tokea anacheza na Tabora United na anakutana anacheza na Fountain Gate, yani ni kaka na dada tu, sijaona blaza bado.
Lakini anaendelea kukusanya alama ujue.
Akusanya sio shida, mimi ligi najua ijaanza, inaanza tarehe 29.
Ligi kwako haijaanza bado.
Bado mimi hajaanza tarehe 29 ya za utangulizi tu, yani kama bonanza.
Hizi kama mechi za kirafiki.
Kwa hiyo ligi rasmi inakuja tarehe 29, tukutane hapo.
Ligi anaanza nani sasa?
Sisi Young Africans anajulikana timu anayetembeza mkono sita, hilo linajulikana. Kwa hiyo kwa nne mimi sioni kama timu imeshinda. Mimi kama timu hii nilikuwa naipiga 10.
Kama ingekuwa Young Africans.
Kama mapema tu nishampiga 10. Sasa timu iko wapi pale? Wewe angalia jana watu wamechukua ila mama mpaka mama mwenyewe kanungunika kwa sababu watu wamechukua milioni 30. Goli 6 na maana raundi mbili mtu ampiga 10. Sasa uniambie nakutana kama huyu kibonde mimi sinamuua.
Kwa hiyo ungekutana na kama huyu?
Mimi namuua kama hawa mimi sina kuja baba, ndio nakwambia ligi haijaanza. Hawa mimi nakutana nao. Je, tutatafutana? Sisi tuko hapa, tutatafutana, tutaambizana kwa sababu mimi ligi bado haijaanza kwangu mimi. Yaani ni utangulizi.
Kwa hiyo ni mwendo wa mkomoeni tukikutana na kama
Yaani mimi kwa timu hii mimi singeweza kuipiga 4. Hii ilikuwa inakula 7 6 ndio kiwango changu mimi. Kwa yeye atafurahi kwa sababu ndo mara ya kwanza anashinda 4.
ana ukame.
Ana muda kama kushinda goli 4. Kwa hiyo nitaelewa kwa hivyo. Lakini kimpira bado sijaona mpira brother.
Baba.
Haina noma.